Kwa hiyo mara nyingi sana vikao kama hivi nafsi huwa inahofia sana, isipokuwa ile nafsi ilokuwa haiogopi lawama, imeshajitolea kumpenda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo iko tayari kuelezwa jambo lolote, amri yoyote kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nafsi hizo ndo zile ambazo Mwenyezi Mungu akatangaza, akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Kwa hakika Mwenyezi Mungu amefanya biashara na waja wake, sio biashara ya kuuza na kununua, biashara ambayo ndani yake italeta faida, biashara ambayo Mwenyezi Mungu ameiweka biashara hiyo lan tabura, biashara hiyo haitoweza kuoza kamwe. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amefanya biashara na nafsi ambazo za waumini walioamini kindakindaki, wakakubali kweli, wakamkubali Allah, wakawa tayari kwa lugha ya leo kutumbuliwa majipu na Allah. Maana lazima tutumie lugha ya leo, watu watazidi kutufahamu zaidi. Maana kila ukacha watu wanatafuta lugha, na sisi tutawaambia kwa lugha hizo hizo waweze kutufahamu, mradi hatukufuru tu, mradi hatumkanushi Mwenyezi Mungu, mradi hatuleti matusi. Lakini ikiwa mifano kwenye dini haikukatazwa, kwa hiyo nafsi haiogopi kutumbuliwa majipu na Allah. Maana neno hili limeingia hivi karibuni, watu wakashituka, ala, kumbe kuna lugha ya kutumbuana majipu eh? Kwa nini? Hii ni mifano, kwa sababu jipu linakuwa limetuna pengine la siku nyingi, halafu lina machungu ndani yake, lina uchafu, ndio maana yake. Kwa hiyo kama ndani yake lina uchafu, hakuna budi alokuwa na jipu hilo akubali litumbuliwe. Lakini si kila mwenye maradhi anakubali tiba. Wengine kama hawajashikwa wakatumbuliwa, kwa mwenye hatumbui wala hapeleki kutumbuliwa. Inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenunua kwa waumini nafsi zao, nafsi ambazo ziko tayari kuelezwa mabaya na mazuri. Nafsi zao watu wako tayari kumuuzia Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani ukakubali kukatazwa, ukakubali makatazo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hiyo nafsi ushaiuza, hiyo nafsi ushaiuza, na nafsi hiyo ni mtumwa. Ndio maana sisi tukaitwa Abdullah. Sisi ni waja wa Mwenyezi Mungu, halafu ni watumwa. Kwa hiyo hiyo nafsi utakuwa wewe na mimi umeiuza, halafu nafsi hiyo imekuwa ni mtumwa. Na nafsi kuwa mtumwa haitaki. Nafsi inataka iwe mfalme, iwe mtawala. Kama pale ilipoambiwa nafsi ilijiona imetuna, Mwenyezi Mungu aliposema inni jailu fil ardhi khalifa. Do, nafsi ilipoambiwa kwamba nataka kujalia katika ardhi hii, kumweka nani? Naweka mtawala. Nani huyo? Ni mwanadamu ambaye amepewa nafsi. Inni jailu fil ardhi khalifa. Nafsi ilijisikia pale, maana nafsi inapenda ukubwa, inapenda ukubwa, umwinyi umwinyi, ubwanyenye. Nafsi inapopokonywa cheo au ikaondoshwa madaraka tena kwa manufaa, maana kuna wengine wanaambiwa wanaondoshwa kwenye madaraka kwa manufaa ya umma, maana ule umma unufaike. Hatari kubwa sana, umma unufaike, tena vile vile na nafsi yake inufaike, nafsi yake inufaike.
Umma unufaike na nafsi yake vile inufaike. Ndio maana mtu anaambiwa tunakuondosha hapa kwa manufaa ya umma. Kwa hiyo nafsi iko tayari ikatazwe, iambiwe wewe nafsi usilewe, wewe nafsi usizini, wewe nafsi usiue, wewe nafsi usidhulumu. Kama nafsi ya muumini iko tayari, haichukii. Hii ndio hali. Mwenyezi Mungu anasema nimenunua nafsi za waumini na mali zao, bi anna lahumul janna, ili nikawape pepo. Kwa kuambiwa hivyo, haijatosha. Yuqatiluna fi sabilillah, wanaipigania njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wako tayari. Hizo nafsi zinakubali, zimeuza chake, nafsi imeuza chake, ama mali au nafsi yenyewe imeuza, imejiuza, lakini kwa ajili ya Allah. Leo wangapi wanajiuza kwa sababu ya mabaya? Tuna watu tunasikia wanajiuza miili yao. Wanawake kwa jina jingine wameitwa machangudoa, wanaume wakaitwa mashoga. Wako tayari kuuza miili yao, wako tayari kuziuza nafsi zao. Ukiuza mwili na nafsi umeuza. Usiseme mwili huu nimeuza mkono tu ikawa basi, ukafikiri mguu hautopata habari wakati mkono umetolewa. Lazima mguu upate habari, kichwa lazima kipate habari, kiwiliwili kizima lazima kipate habari. Yuqatiluna fi sabilillah, watu wako tayari kupambana na mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watu wasije wakayaharibu. Ndio kupambana kwenyewe, watu wahakikishe kwamba dini hii haichezewi. Leo mtu anapiga kelele anasema, mimi bwana niko tayari mtu akamchezee mke wangu kuliko mali yangu. Za mijitu ilivyokuwa adayuthi, mijitu ambayo haina wivu na wake zao. Mimi niko tayari mtu amchezee mke wangu kuliko gari yangu. Gari ghali sana, rangi yake hapana hapa. Sasa huyu mke ulomuona kwamba yeye rangi yake ipo, hebu katafute rangi ya mtu kama utaipata. Na ndio maana mpaka leo machangudoa wanajichuna, hawaipati rangi ya Uarabu, wanaitaka rangi ya Uarabu. Ambwe fulani kawa Mwarabu. Na vijana wamesema mke wangu siku hizi anang'ara, anabadilika. Sema mke wangu vipi? Kumbe watu wanapiga mkorogo, yeye hana habari, anaona watu wanabadilika rangi tu. Anaambia mambo ya kileo hayo, mambo ya nini, surprise hizo unazonifanyia mume wangu, msibadilike kwa vipi na kuwa mweupe? Kumbe kapigwa changa la macho. Mtu unamkuta mweupe kama dafu la mnazi wa kitamli. Anaitafuta wapi rangi ya Mwenyezi Mungu? Ataipata wapi? Hawezi mtu kuipata tena rangi ya Mwenyezi Mungu. Unamkuta kijana mayo, mwanamume mzima, rangi kati ya black hair, nywele zile ameweka rangi ya black hair nywele zake. Jana dume zima tunalitarajia kwamba hili linaweza kufanya mambo makubwa kwenye dini, akaitetea hii dini, limejiweka black hair, lipendwe na wanawake, linachuruzika mu black hair, na mimi watanipenda tu. Pumbavu mkubwa. Na mwanamke akimwona mwanamume anasema huyu ndo mwanamume handsome boy. Handsome boy. Mayo, sharobaro, si ndo majina yalokuweko hivi sasa? Lakini watizameni hao ma handsome boy, masharobaro wamefikia wapi?
Hawa ndio wale ambao nafsi zao haziko tayari kuambiwa mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vikao kama hivyo wanavikimbia, habari za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawataki hata kusikia. Kwa hiyo mtu yuko tayari kusema bwana aje achezee mali, achezee mkewe kuliko kuchezea mali yake ama kuchezea gari yake. Wapo watu kama hao. Hawajui kama mke ni ambaye kiumbe wa thamani, mwanamke kiumbe wa thamani. Usione leo mwanamke anachezewa chezewa, watu wampakie kwenye pikipiki wampeleke Entebbe, na siku zao tunazijua. Mwanamke wa kupelekwa Entebbe wanazo siku zao. Siku zao zipi? Sheti usijue baba siku za siku kwenda katika maeneo kama hayo, japo kama si mtumiaji wa shughuli kama hizo. Siku zao Jumanne na Ijumaa. Wamechagua sasa Ijumaa lazima iwemo kwa sababu wazidi zaidi kumkera Mwenyezi Mungu, na siku ya Jumanne. Kwa hivyo Jumanne wanapumzika, Jumatano na Alhamisi. Ijumaa kama kawaida, wakiingia Ijumaa, Jumamosi, Jumapili hakuna kazi. Na ndo lengo la watu wabaya kwamba siku ya Ijumaa kuyafanya mabaya, kwa maana Jumamosi hawashughuliki na kazi na Jumapili hawashughuliki na kazi. Kazi wanaoshughulika nayo ya maasi, kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa leo watu anamwacha mke, anasema mie bora mtu achezee gari yangu kuliko kuchezea mke wangu. Gari hii ina rangi ghali sana, haipatikani. Rangi yake inachanganyishwa kwa kompyuta. Kwa nini? Pengine mke wenyewe naye kashamuona mbaya, na yeye kajichanganyisha rangi kwa kompyuta, kala mkorogo, kala sijui nini. Kwa hiyo mwisho anaona gari yake ndo bora kuliko mke, na yawezekana ikawa mkewe mzuri zaidi pengine kuliko hiyo gari. Na sio pengine, kama mwanamke hasa amefuata dini, hakuna kitakachoweza kumzidia, sijui gari, TV, nyumba. Labda kuna wanawake wale ambao hata wakilala nje huko hatu hana habari. Kwa sababu mtu anafikia muda anakuwa kama mnyama, au mnyama ana afadhali. Hata wanaume wengine hawana thamani. Thamani yako wewe na mimi ni dini. Umekosa dini, thamani inaondoka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na kwamba nafsi inapenda ukubwa na ilitukuzwa, lakini pana pahala pengine anaizungumza nafsi ijielewe, mwanadamu tujielewe. Walaqad dharana li jahannama kathira min aljinni wal insi, walaqad dharana li jahannama kathira min aljinni wal insi, kwa hakika tutawaingiza wengi ndani ya mashimo ya moto majini na wanadamu. Lahum qulubu la yafqahuna biha, wana nyoyo lakini hawana mazingatio. Wala hum ayunu la yubsiruna biha, na wana macho lakini hawana uoni. Wala hum adhanu la yasmauna biha, na wana masikio lakini hawasikii, hawana usikivu. Ulaika kal an'ami, hao wameshakuwa kama wanyama. Bal hum adallu, tena wanyama wana daraja ya juu. Yani mwanadamu anashuka thamani, anakuwa baskeli ya mkweche ina thamani. Mkweche ile baskeli mkweche inolia kwarakacha kwarakacha. Leo naona ajabu, magari yako juu, watu wengine hata hiyo thamani ya kupandishwa magari hawana. Unapewa mke magari makubwa, ukifika hujitambui kama ndani umeweka mke au nani. Watu wanaanza kuuliza ndio mke yule, ile wamuone tu, maana ile shepu tu kaka kashabadilika, ile shepu tu ndio mke yule. Ah, pale hana mke yule, kila mtu pale hana mke. Wakaja wakuuliza magari milioni 5 na furniture. Ukiambiwa milioni 5 na furniture, Chukulia moja kwa moja kwamba wewe umepewa mke kwa milioni 10, fenicha milioni 5 na mke milioni na sijui na vitu vya ndani milioni 5 na magari milioni 5, ndio unapewa mke. Sasa je, hizo sifa zilokuwepo zipo? Na wakati Mwenyezi Mungu anasema kuna wanadamu wengine wameshakuwa kama wanyama, wakielezwa watu wanasema anatukana wenziwe, anatukana watu. Tutaona hali inavyokwenda. Tena wanyama wana afadhali. Wewe iweje mwanadamu awe anavaa nguo halafu azivue nguo, apite barabarani watu hewe hewe hewe? Kwa sababu sio kawaida. Nani alopiga kelele kumuona ng'ombe kakauchi? Ikawa unatupa, akamwambia ng'ombe, mzigo huo. Atakuwa kashachanganyikiwa. Hata huyo unosikia kambaka ng'ombe, basi hataki kujulikana kama ana nia ya kumbaka ng'ombe, hataki kujulikana. Na hataki muona, hasemi unaniua, hasemi. Lakini kwa nini mwanadamu inafika pahala watu wanasema kupiga kelele na yeye akaona kwamba sifa ziko kwake? Watu mke wa nani yule? Wa fulani ndo aloa juzi yule. Na yule mume akaona hapa kumbe nasifiwa, kumbe mie na mke. Watu wote wananijua kwamba nimechukua kifaa. Kwa hiyo magari milioni 10 mfano wake. Lakini je, sifa za yule unayemtaka zinalingana na magari? Magari juu, sifa zimekuwa sizo unazozitaka, au ulichagua mwenyewe kwa sababu kwamba unaona huu ndio ustaarabu. Lakini kwa sifa hizo ulizochagua mwisho wake utashindwa. Mtoto bwana mweupe madoidoi, akaenda anaringa anajikata, utakuja jikata wewe. Mtoto ana macho ya tochi ya Mchina. Mtoto akicheka anabonyea, ana miguu kama chupa ya drop. We msifu wewe utakapomsifu, lakini sifa hizo zikiwa hazikulingana na sifa zenye kutakiwa, mimi pale hata niambiwe magari kiasi gani natoa, kwa sababu umetafuta sifa zilokuwa sizo. Mwenyezi Mungu anasema ulaika kalanaami, kuna watu wamekaa kama wanyama, bal hum adallu, tena wao wamepotea zaidi kuliko wanyama. Wanyama wana daraja ya juu. Ulaika humul ghafilun, Mwenyezi Mungu anasema hao ndio ambao wameshikwa na mughafala, hawapo kabisa, akili zao hazieleweki kabisa, zimechafuka. Haya, leo tunapigiwa kelele, tupunguzieni magari, tupunguzieni magari. Mbona hayapunguzwi magari? Mwanamke haki yake, na mwanamke akiwa ana tabia njema, basi hata kama utachukua kwa milioni 10, wewe mwanamme nakueleza, na akiwa ana heshima yake, mwanamme mwenzangu nakwambia hiyo si ghali. Sema utakuwa huna tu, lakini si ghali. Mbona watu wanachukua gari milioni 200? Sawa, kachukua gari milioni 200, si kama inakwenda wenyewe, aingie mle ndani ya gari, aiendeshe, ikiharibika aitengeze. Na wapa hizo gharama ambazo wanazikimbia kwa wake, labda kwa kuwa mke katolewa pesa nyingi. Lakini gharama hizi, litizame gari la milioni 200 mtu analinunua, kulikosha akalikoshe, mke anakoga mwenyewe. Tizama gharama hizo, gari akalikoshe, mke anakoga mwenyewe, tena anakoga we mwenyewe unafurahi.
Na mkitaka mkakoge wote, mtakoga wote, atakukogesha yeye na wewe unamkogesha. Haya, uliomuona nani kenda washing car pale, e bwana, nikoshee gari yangu na mimi nikoge kabisa. Eh? Kwa kuwa gari langu nimenunua ghali sana nalipenda. Unapoikosha hii gari na mimi nikoshe kabisa, navua nguo zangu hapa, nipige maji na mimi, sababu gari yangu naipenda. Milioni 200 mtu anaranda nazo barabarani. Lakini mke mwenye adabu, mwenye heshima, akiambiwa pengine milioni 10 ataona ghali. Ina maana gari kaiona rahisi, na hiyo gari yenyewe kaiweka tinted za ufisadi. Maana zipo za ufisadi, ziko mwingine watu wengine wanaona wana vitu vyao wanalinda, maana watu wana macho. Lakini wengine za ufisadi, hata kama atampakia mwanamke kumsaidia, anapandisha vioo makusudi apate kupiga vitu vyake. Maana yake ndio hatuonekani hivi, mimi na wewe tuko sambamba. Nyote watu wa motoni eti. Kwani msiwe sambamba? Na nyote wahuni. Dam dam mimi na wewe. Dam dam na damu moja, mkishapiana ukimwi dam dam. Kwa hiyo gari milioni 200, gari hilo linatakiwa kununuliwa spare. Gari hilo likenda safari liwekwe mafuta, na pengine mafuta yake unaambiwa bwana, uchache huna lita 15. Usije ukafikiri gari za kinasie kwa lita 5 zitakwenda hizo. Uchache huna ya kupiga stati tu, iko pale nyumbani tu. Upandishe oili, uingurumishe vizuri, mashine ya mke lita 15, pa ingurume kwanza, uiachie. Watu wanaponda mali hivi hivi. Halafu mtu namkuta akenda kuoa mtu kama ana uwezo wa kununua gari milioni 200, akenda kuoa mtoto ana tabia bomba, vijana hizo ana tabia safi. Na ndio mara nyingi sana watu wakorofi hupenda wake wa taratibu, ili yeye akafanye mambo yake huku, akija huyu huku katulia, yeye akafanye mambo yake, akija huyu huku katulia. Jitu utaliona levi akasema, ustazi nitafutie mke. Yani yeye mlevi, alafu atafutiwe mke. Nitafutie mke darasani lakini alotulia. Wewe umetulia? Yeye chupameni. Ili akamnyanyase mtoto wa watu, amsulubu, ampandishe pressure. Basi mtu kununua gari milioni 200 na akenda pahala akiambiwa, bwana, mtoto wetu tumemfunza tabia nzuri, mtoto wetu mashallah hatoki nje upuuzi, hana mazungumzo ya kipumbavu, mtoto wetu tunakupa huyu mtoto, tumekupa kitu, kwa hiyo sadaka yako iwe nzito. Au mtoto anasema, mimi midamu huyu bwana ana pesa hasa, mwambieni anipe milioni 10. Ha, itakuwa ghali kwa mtu huyu alionunua gari milioni 200. Ndio tunawafundisha wanawake, wakija watu wawatizame, sio sie tulovaa viatu vya sakubaba unanipiga milioni 10. Viatu vyangu vishakwenda huku na huku, mwe mwenyewe nakusudia kuelekea huku mbele, viatu vishafanya hivi. Halafu unakuja ambia ustazi nipe milioni 10. Nitamuelewa vipi mimi mtu kama si ndo hataki? Huu umati Muhammadi sallallahu alaihi wasallam una sifa ambayo Mwenyezi Mungu kaiweka, anasema ruhamau bainahum, huoneana huruma wao kwa wao. Lakini kwa mtu alichonacho, sema hapa mimi atanipa tu sadaka yangu huyu, na midamu ana milioni 200 kaweza kununua gari, milioni 500 ananunua nyumba. Mwanamke huyu lazima na yeye ajitahidi, isiwe yeye tena rahisi kama baskeli ya mkweche kwa mtu huyu. Tunayasema hayo kwa sababu matajiri wanapoambiwa wake rahisi Halafu anasema mke gani yule? Mke gani? Mimi nilifikiri nataka pesa. Nimewapa vilaki vyao vitano. Tena wakati wa kugombana anakuambia, mke wenyewe mmeoa 500,000 wewe. Anaambia mke wenyewe mmeoa 500,000. Analeta madharau kabisa. Lakini aone uchungu, atoe sadaka na yeye iwemo sadaka yake. Lakini ikiwa unataka kumuonea huruma au anatakiwa kuonewa huruma tajiri, aonewe huruma, aweza kuonewa huruma. Lakini vile vile asione tabu kwenda kwa watu maskini waliojishughulisha wakamlea mtoto vizuri, akakaa vizuri mtoto. Mtoto ukaambiwa huyu madoidoi, madoidoi kweli. Hajawahi hata siku moja kuja kuchukuliwa na kijana sharobaro kwa pikipiki. Baba yake anakwambia ninakupa mtoto, ninakupa mtoto kavunja ungo. Toka alipovunja ungo, basi ungo huo hajatokezea mtu kuja akachukua vipande vipande vya ungo huo uliovunjwa, wala hajaja mtu yoyote kukaribia baada ya kuvunja ungo huyo mtoto. Kuna lugha ya zamani inaitwa kuvunja ungo. Hata kama itatokea zawadi hivi sasa kwenye mitaa, aibu itakuwa kubwa sana. Kama itatokezea zawadi hivi sasa, kila nyumba yenye mwari atoke daktari makusudi, halafu matajiri waambiwe wapeni zawadi watoto wari. Au tajiri tu aseme leo sadaka yangu mmekusudia kutoa kwa watoto wari walioleleka kikweli kweli, sio kwa sababu ya kuwakashifu, lakini wale ambao waliokuwa na sifa ya wari. Maana leo tunasema mashindano ya Qur'ani tu, mashindano ya wari mbona hatufanyi? Tunajua hii aibu hii. Tena mtu anasema Uislamu haukuja na kashfa, Uislamu haukuja hii, utataka kukashifu watu hii. Lakini mtu akifanya uzuri hutunzwa, si ndio? Na kama mtu kafanya jambo zuri hutunzwa. Kwani haya mambo ya kwamba mtu kasoma Qur'ani akapewa zawadi, si unampa motisha? Je, mtoto kaleleka mwari mwari kweli, apewe motisha na yeye. Basi zipite sifa pale, wachukuliwe madaktari wa kike, waambieni ingieni ndani mumtizame kama huyu mwari kweli. Kama mwari kweli, mimi nitatoa 500,000 kwa kila mwari katika mtaa huu. Utizame siku hiyo kama wari watakuwepo mtaani wanavyotafuta safari. Pengine tena mama ndo wa kwanza, mwanangu twende shamba. Nasikia leo pana viroja bwana, sijui kachanganyikiwa utajiri, pesa hana pa kuzipeleka, na sijui kasi pesa za madawa ya kulevya hizo. Takuwaje atuletee kashfa hai na aibu hii? Na pengine mashehe tuingilie kati, hakuna hili kwenye dini, haiwezekani asifanye haya. Lakini katika kutetea huko hatutetei kwa sababu ya dini tu, tunatetea kwa sababu ya aibu itakayotokezea katika mtaa. Watazikosa watu zawadi hizo. Na wengine husema kabla pale hawajaingia katika dukhuli ya ndoa, anasema jamani, mmenipa mtoto wenu, kama nitamkuta yuko katika hali ya usalama nampa zawadi. Jamaa anasema ataka zawadi, natoa kiwanja. Baada ya haya magari nampa na kiwanja. Mama anapiga mbio papo kwa waganga kienyeji, wanakitaka kiwanja, waibe, wafanye dhulma, wafanye ghushi. Mbio mama, ti, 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 ti. Mwanangu, si mpango, hebu niambie sasa. Ah, ndio hivyo ninavyokuambia. Vipi? Ndio hivyo hivyo. Kwa hivyo keshaelewa mama akiambiwa ndio hivyo hivyo.
Wako wapi wale wari ambao anakuja mtu kuposa, mwari analia kwa kuposwa tu? Sasa hivi tuna wari, kaja mtu hampendi, kaja ustadhi anamkosa mayo wake wa kumpeleka Entebbe, ndo namsikia. Sasa we jitie, huyu itakuwa bomba kweli, nichukue huyu. Hey. Chukua utizame, chukua utizame, utaona huyu ananifaa huyu, kakubali bwana. Kumbe analia sipo pahala alipopataka. Atakuwa hawezi kuvaa ile mishono ya nguva, akapeperushwa na vijana kwenye vest, pa, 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 pa. Wengine huona raha vile vijari vile pa, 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 vikarushwa huku. Halafu eti wazee wanakwenda wizara ya matangazo maredioni mbalimbali, wanapeleka habari, mtoto wetu mwari kapotea, kaondoka, kavaa kanzu ya kijani ina marembo marembo, leo ya tatu hatujamuona, ana akili timamu, nywele zake kidogo kama za Kiarabu Arabu hivi, pua yake kama upanga. Kila anosikia kwa huyo haachwi, kwa huyo huyo watu huyo hatamchukua tu, huyo hajapotea bwana, no, huyo amehifadhiwa. Wazee wanamaliza kutoa pointi zote, redio toka inatangaza dakika ya kwanza mpaka dakika 15 sifa za mtoto huyo tu, ili wampate haraka. Mtoto wenyewe mrefu kidogo, ana macho ya mviringo, sauti yake nyembamba kidogo, akisema kama anasema king'ong'o, ana mwanya hapa, mwanya wenyewe kwa sonara huo kabasiliwa hichi, akenda anajirusharusha hivi. Mtangazaji inabidi anataka pochi, anasema ilivyo, akenda anajirusharusha hivi, inatafutwa saini. Lakini hiyo ndo hali sasa. Matokeo yake wiki moja mbili hajajulikana mtoto yuko wapi. Kumbe mtoto anakula chipsi tu, chipsi kuku tu. Vijana wakorofi kwa chipsi kuku. Peleka chipsi kuku, anapeleka chipsi kuku, mwenzio anamwambia nina kifaa sikitoi hicho, nikikitoa saa hizi baridi hii. Yaani kijana anatengeza baridi hata kama wakati wa joto, sema hakitoki hicho baridi. Kwa yule baba niko tayari nipelekwe jela. Kwa yule mimi nimeingia mzima mzima, lolote liwalo. Anakitafutia na simu kubwa hivi, kwenda kwenye mtumba pale, hebu nipe simu kidogo, angalau lile ikamliwaze WhatsApp, angalau akaliwaze, atizame tizame, achati apate asitoke. Kijana akitoka anakomea ufunguo anaweka pembeni, alafu anapanda pikipiki yake ile, toto yuko ndani. Ingelikuwa mke asingekubali kukaa, lakini kwa ufisadi tu kakubali kukaa. Mtoto anapigwa chipsi kuku tu, pigwa chipsi kuku tu, analetewa na soda hizo, pigwa chipsi kuku, soda. Usiku anatolewa, anawekwa kwenye pikipiki, zinatafutwa hoteli za aina yoyote. Kijana yuko tayari aingie madeni. Zile pesa za maghari alizosema ghali ndo atakazozitumia hapo kijana huyo. Itakwenda tafutwa nikabu ikanunuliwe mjini. Ile kanzu ya kijani aliyotoroka nayo anapigwa nayo nikabu hapa. Unamwona mtoto kwenye pikipiki, kavaa nikabu, nikabu za uhuni zile, asipate kujulikana yeye nani.
Kwa hiyo leo balaa imekuwa magari yana tinted kwa kufanya ufisadi, na wanawake wametafuta tinted sasa. Unamkuta mwanamke akajipiga tinted, lakini Mwenyezi Mungu alichokiweka akakiweka, hata mtu afanye nini. Akiambiwa subiri kidogo hapo, ngoja nikakuchukulie chipsi, basi wallahi imani iko pale pale, asikudanganye mtu. Pamoja na ufisadi wote, imani itamsuta mtu. Kakaa pale anamsubiri bwana, maana ndo kaona ndo kishapata bwana, anamsubiri bwana pale, anasikia adhana mtoto, Allahu akbar, basi wallahi na nikabu yake inamsuta ile, tamana kainama adhana, huyo Mungu tu, hakuna mwingine. Haya yote yanamjia majuto, lakini bado nafsi inamwambia bado mtoto we, kijana we. Hizo adhana zipo kila siku, na ukitaka kutubia utakuja kutubia, ukakose kula maraha. Sasa hivi huu ni wakati wako wa maraha. Kwa hiyo mtoto anapelekwa sehemu zote unazozijua. Jamaa na madeni, lakini angeambiwa bwana, kopa kwa sababu ya kutafuta magari ili upate mwanamke mzuri, mwanamke aliyelelewa. Magari ghali bwana. Lakini akitizamwa kwa udoho udoho wa pesa za zinaa, kashatumia milioni 10, 15 kwa udoho udoho wa pesa za zinaa. Nrushie vocha sanga sasa hivi sio? Nitaka sasa hivi sina kitu, nimedry, lakini ngoje, kama huna niambie tu, kama huna, maana anaona kama huna niambie ili nimwambie mwingine, ndo maana yake. Awe kama huna niambie tu. Mimi na wewe bwana, hapa kisu kimekuta mfupa, na moto utakapomkuta mtu je? Kisu kimekuta mfupa, hapa ndo pahala pake. Hizo pesa zinatengenezwa hapa. Mama yake sukari ya kutia kwenye chai hana. Kijana akamkimbia mama yake, lakini anahonga kuliko upepo. Haya hayapo. Tuwatizame wazinifu, akatupeleke kwa wazee wao, huduma anazozitoa kwenye zinaa na huduma anazowapa wazee wao. Hiyo tufanyeni upekuzi kama uongo, ujue kwamba lile jambo baya Mwenyezi Mungu alikataza. Tuwatizame wazinifu, huduma wanazotoa kwenye mambo ya zinaa na huduma wanazotoa kwenye familia zao, kwa wake zao. Mtu anatafuta vidagaa vishachacha tena vibovu vibovu, ndo anampelekea mkewe kule, anataka akasifiwe kule. Unajua mimi huku leo kuku sina. Na wazinifu wasawa huni, maana huchagua yale mambo ya starehe yale. Kama mwanamke japo kama maskini maskini, lakini akipata bwana wa zinaa anamwambia unajua mie kama kuku mie sina. Mbona akiwa mjane peke yake kuku hali subutu akae kitako tu hivi, alafu aseme nende ngoja nikatafute kuku, atampata wapi kama hajauza kuku mwingine? Kuku kwa kuku, ha? Atampata wapi? Kwa hiyo Allah yuko tayari kutusamehe haya yote tunayoyasema, yuko tayari. Lakini je, sisi wenyewe tuko tayari kurejea kwa Mwenyezi Mungu? Kuna vijana wameshakata milango ya watoto wari mitaani, anajisifu anasema nishakata watatu kisu kimoja, nimekata utunda, anaita utunda. Kijana anasema nimeshaukata utunda, cheza mio, cheza na mio yeye, nishakata uzi wa gitaa. Anauita kama uzi tu wa gitaa. Na siku hiyo kulikuwa kuna kazi babu wewe, yani nilikuwa nishaogopa. Hujaogopa wewe bado?
Nimeogopa maana naona pale nishachanganyikiwa, naona kama mtoto watu ushaua. Halafu ilikuwa pale mara naambia mara nahisi homa, sijui mara nahisi hivi. Sasa kuna fisadi mwenzio ambaye yeye ndo anaitwa kiboko, kashaifanya kazi hiyo zamani. Yeye kama 20 kashakata, hujui babu, mtelekee maji ya moto huyo. Yaani watu wanasaidiana kwenye mambo mabaya. Telekee maji ya moto, alafu mwambie apeleke peleke hivi kidogo kidogo. Leo vijana wangapi leo? Na tunawapa indhari na onyo vijana waloharibu watoto wa watu wakajisifu. Na halafu mwanamke hata ukimharibu mlango wake, halafu hata ukija ukaoa hakuna ladha, asikudanganye mtu, hakuna ladha. Na ndio maana unakuta ndani ya ndoa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwanza ameoa mjane. Leo nang'ang'ania lazima wapate mwari wewe, wajane wamejaa tele. Au uliokuwa uko nje mtu hajamaliza, kaona na ndani ya ndoa apate, huko kashamaliza, kashafanya ya kuyafanya, hawajamaliza wale. Akioa pia anataka mwari. Wari wangapi kashawaharibu, na akioa pia anataka mwari. Yaani wari kashawaharibu wengi mtaani. Na wakati wa kuoa anasema sitaki mtu mjane, imkute ile ile kazi yake ya kubomoa milango, nataka lazima apate mwari. Na tena ole wake amkute sasa, Yesu ndo hodari wa kuvunja milango, amkute mlango wazi. Na kibwawa anamtangazia kibwawa, kibwawa hichi nimepatikana mimi safari kwa wenzio ulivyowafanyia ukuona kama yale mashaka eh? Sasa na wewe umepata bingwa kakutangulia na wewe, alafu sasa ndo unapewa kile kile ulichofanya. Kama tadinu tudani, kama ulivyokopesha na wewe unalipwa hivyo hivyo. Umebomoa milango ya watu vijana sana, leo unataka mwari na wewe Mungu anakuaibisha, unakuta na wewe mlango ushafunguliwa, hasira zako zitakuwaje? Ndio unapompakazia ukatoa aibu. Idha kana udhkur uyuba bighairika, ikawa kama wewe unataka udhkur uyuba bighairika, unataka kutaja aibu zilokuwa si za kwako. Fadhkur uyuba fi nafsika, kwanza kumbuka aibu ilokuweko kwenye nafsi yako. Kwa hiyo utakuta ni ile ile kijana, aibu iliyokuweko kwenye nafsi yako Mwenyezi Mungu akuletea, sasa unataka kutangaza aibu ya mwenzio. Kwa hiyo kama wewe umehifadhiwa, kwa vile ndo hujulikani kama una mlango au una madirisha, watu wamekuminyia kimya. Umekuta mlango ushafunguka, kijana na wewe nyamaza kimya. Usianze kutangaza oh, kibwawa sijui kinini, kidimbwi sijui kinini. Nyamaza kimya kijana. Halafu mupitie katika milango ya toba, mufundishane toba, mukae katika toba, yeye atubie na wewe utubie, kwa sababu wote mtakuwa mmeingia katika milango ya maasi. Na pengine kulikuwa kuna milango ya kabila, si kuna kumbesa, kuna milango ya geti, si ndio? Kuna mengine ya remote unabonyeza tu tu unajifunga. Milango iko mingi, na hao wanawake vile vile wana milango ya aina nyingi. Sio umekuta wewe unasema kwa sababu sikuona ishara yote, sikuona hii. Kila mmoja na ishara yake. Huenda akawa mzima huyo, ukamsingizia aibu ambayo ilikuwa sio ya kwake.
Tena wanaume wengine baadhi yao hodari sana, hapa hapa, maana yeye hataki hapa hapa, basi chukua masafu hiyo wape. Na wewe wape, hujaikata milango ya watu, hujatoa viloki. Unamkuta mtu ana loki 8 unazivunja zote, hujulikani kama ulitia buti au uliweka na kichwa kabisa. Unavunja loki 8, hubakishi hata ya kubabaisha. Haya mambo ni maasi. Vijana wasijisifu katika kufanya madhambi halafu wakawa wanacheka. Man adhnaba wa huwa yadhaku, yoyote mwenye kufanya dhambi hali ya kuwa anacheka, dakhala nara wa huwa yabki, ataingia motoni hali ya kuwa analia. Kwa hiyo jambo hili liondokane kabisa, tabia hii mbaya, ufisadi huu wa kuwaharibu watoto wa watu, mkawalaghai, nitakuoa, mtu aje, nitakuoa, nitakuoa. Tena tunawaambia baadhi ya wanawake, msikubali wanaume kama hawa, waongo, hawana uoaji. Nitakuoa, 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 lakini nipe pipi kidogo. Anataka apewe pipi aonje. Ngee pipi, nitakuoa lakini ngee pipi kwanza. Mwambie pipi zimejaa tele kwa madukani, nenda. Zimo tele. Tena nyingine hata magamba hazina. Sasa hii ndio hali. Kwa hiyo wanaume tumekuwa malaghai sana. Tunawalaghai wanawake kwa vile wanawake ilmu zao ni ndogo. Hata atakaposomeshwa vipi mwanamke elimu yake ndogo. Kuna wanawake wamepasi kwa ilmu, wale wanawake ambao Mwenyezi Mungu amewapa kile kitu. Bibi Aisha radhiallahu anha alikuwa na ilmu ya juu kabisa kuwashinda wanaume, lakini ilmu tunaoizungumza ya uongozi. Mwanamke anaweza kukushinda ilmu, lakini kuna ilmu ya uongozi. Bibi Aisha radhiallahu anha alikuwa na ilmu ya nusu ya ilmu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi sote wanafunzi hapa kabisa, nusu ya ilmu ya Bwana Mtume sio masahara. Leo mtu akiambiwa bwana, wewe una nusu ya utajiri wa fulani, tajiri fulani katika nchi, lakini nusu ya utajiri wewe, anajisikiaje? Sema kweli baada yeye mimi yule. Kuna mwingine baada yeye mimi. Bibi Aisha hakuringa kwa sababu ana nusu ya ilmu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuringa. Ilmu ile alikuwa anaipitisha akaisomesha mpaka kwa maswahaba. Leo mwanamke akiwa meneja tu anaanza kuringa, anajisikia meneja, mumewe ni yeye ni anatumwa tumwa tu kule ofisini, lakini yeye yule mwanamke ndo meneja. Kwa hivyo anahisi pale anaambiwa we uko chini ya waziri we. Na kila kiambiwa yuko chini ya waziri. Yeah. Mafuta kibao. Pikniki zote anaziandaa yeye. Kwa kuwaje yuko chini ya waziri? Anatafuta wanawake wote wale wacheza kibuki, mashoga, anakushana yeye. Mtatoa atumie pesa. Wakati kuna walimu wanaendesha madrasa, wanaendesha harakati mbalimbali, hawatoi pesa zao wanawake, baadhi yao wanawake kama hao hawatoi pesa zao. Leo tunawasema ili waogope kuyafanya hayo, na waume zao wanawasimbulia, wewe una mshahara kuliko mie, wewe umesoma kuliko mie. Bado itakuweko pale pale, nenda rudi, aya haibadiliki. Arrijalu qawamuna ala nisa, kitu kiko pale pale. Haitowezekana mwanamke kuoa, haitowezekana mwanamke kuacha, kutoa talaka. Atainunua tu talaka, lakini hatoi. Yule atakayenunua talaka, yule mwanamume ndo atakayekubali, haya nimekubali.
Nipe pesa zangu katafute mke mwingine. Lakini tamko la talaka liko bado kwa mwanamme, tamko la kuoa liko bado kwa mwanamme. Wameachiwa achiwa sehemu ndogo labda ya kimaghari, mwanamke anaweza kukupa maghari, lakini bado utoe wewe hayo maghari, yeye anakupa tu kwa pembeni. Si watu wanapenyezewa hivi, njoo uchukue huo mzigo, maana tena kila kitu usaidiwe. Na wanaume washenzi wale wanaopewa kila kitu, baadhi yao kuna mijana dume mishenzi, akiona kila kitu hapo free anasema babu, sina mke na sponji laini. Anapiga simu tu, vipi, hebu ntilie 20,000 hapa, anatiliwa. Lakini leo uje zamu yangu nitakuja. Mwanamke anajipamba, anajikwatua na vijichenji ndo anapo tena. Unamjua mwanamke akiwa na chenji, na wengine wanajua kuzitumia kwenye mambo ya wema. Ananunua udi wa ghali, macho kashayafanya kama mawingu. Kabla hajaja bwana anajiweka kwenye dressing pale, anarusha rusha macho kwanza mwenyewe, sijui akaja atapenda huyu. Anageuka na nyuma, fanya mchezo na kupenda kupenda, unakuwa kama chizi, hususan mapenzi ya halali. Hilo liloambiwa hivyo jaladume hilo, na likapewa 20,000, lisharushiwa kwenye mtandao, lisharushiwa 20, alafu naambwa njoo, yani anataka zamu. Mwanamume sema leo mimi hata nauli sina, sijui Vespa ina mafuta, sijui na anatoa dharura kibao. Haya basi, ngojea. Ngoja namtuma sasa hivi mtoto. We mtoto, hebu kamtilie baba yako pesa. Usiniudhi. Anaanza kugombana na mtoto wake kabla hata huyo mume mwenyewe hajaja. Tafadhali usiniuzi. Ikaingia sasa hivi tena nsije ngambo haikuingia. Nakupa na karatasi sasa na jina na namba ya siri kila kitu. Ushasikia we mtoto we. Haya mama. Mtoto anakwenda pale, anakwenda jamani tin tin kwenye maskani. Ah, zimekuja wenyewe umeziona 20. Kwambia na kisponji, na kisponji wanabonyeza. Aenda muonyesha rafiki yake 20 babu 20. Kidege hicho kimenasa kwa urimbo. Anamfanya kidege mwenziwe. Basi anapewa zile pesa, haendi, anatoa dharura nyingi, kichwa kinaniuma. Saa 4 ndo anasema hiyo. Unajua sitakuja mie, kichwa kinaniuma leo. Mwanamke amevaa night dressing ile, basi inatoka jasho hivi. Anahisi na machangu anamuuma. Lakini tunawasema na watu wenyewe sio huenda kutafuta mijitu bomu. Watu waliotulia sahamu wataki. Hebu katafuteni na wanaume waliotulia. Nenda kutafuta vijana dume gume gume, halisikii chochote, lishamlia vyake. Wengine na mahari wanakula na kuoa haoi, anambwa mahari apeleke, ndio siku anayokata kona hiyo. Ufu, anaenda tafuta changu doa kwa pesa za watu za mahari. Hayapo haya. Kwa hiyo tujue kwamba Mwenyezi Mungu siri zote hizi anazo ya mambo haya. Wallahu ya'lamu israrahum, Mwenyezi Mungu anazijua siri zetu. Ndugu zangu ni wapendwa wa Kiislamu, tuko kwenye hali ya kwamba Mwenyezi Mungu hahofu jambo lolote katika mbingu na ardhi hii. Sisi si lolote si chochote, kama si Mwenyezi Mungu tusingejulikana. Kuwa na mali utakapokuwa na mali. Na ndio maana tukasema mali watu wanaona ina thamani zaidi kuliko kupata mtu mwenye heshima. Mtu mwenye heshima, umepata mke ana heshima, Mali yako unaona bora kuliko mke mwenye heshima, unamnyanyasa mke mwenye heshima. Mtu anaona gari yake bora kuliko mkewe, na anasema mbele za watu, mimi gari yangu bora kuliko hata mke, shamba langu bora kuliko hata mke. Mwisho mwingine anasema sasa, huyu mbwa wangu mimi bora kuliko wewe. Anamwambia hivi mwenyewe, huyu mbwa wangu bora kuliko wewe. Na mwanamke anacheka, ah, basi amekwisha. Mwambie kana mbwa wako akubwekee, mpumbavu mmoja. Mimi natoka. Maneno haya yamekwisha tena, umemaliza maneno. Maana kuna pahala wakati mwingine wanaume.